Amma baad, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ametuwezesha leo hii tumekamilisha
Kidogo.
swala ya dhuhuri tukiwa na siha njema na
Akigeuka eti. Akigeuka.
tunataraji kwake malipo katika saumu zetu inshallah. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakutomsaidia mtu kushinda kwake na njaa kama hakujiepusha na yale mambo ambayo au madhambi ambayo yatasababisha saumu yake iharibike. Na saumu ni ibada maalum, kwa hiyo inakuwa ina maandalizi maalum na masharti maalum, kama ilivyo mtu unapotaka kusafiri kwa ndege utaona kwamba kuna tofauti na usafiri mwingine, kwa sababu huenda ule usafiri ukawa na hatari kuliko vyombo vingine vyote vya usafiri. Ndio maana unakuwa unaandaliwa kwa ajili ya hiyo safari, kwanza kimwili, kisaikolojia vile vile unaandaliwa. Ni kwa sababu time yoyote ile linaweza likatokea jambo lolote. Kwa hivyo unaandaliwa mtu. Ukifika pale reception, kwanza unasachiwa, unaangaliwa, je, huna kitu cha hatari na kadhalika na kadhalika, mpaka utakapoingia ndani ya ndege. Pia wanakuja watu wanakupa instruction kwamba ikitokezea hivi kuna vipira vitashuka hapa juu, weka kama na mwenzio unaweza kumsaidia, pembeni yako kuna mlango wa dharura na kadhalika, vitu kama hivyo, kwa sababu chochote kile kinaweza kikatokea, na ndivyo ilivyo katika somo. Ndio maana mnaona mashehe wanazungumza kujaribu kujitahidi kumfahamisha mtu ili asije akaharibikiwa na somo yake. Ufanye hivi si sawa, hivi ni sawa, mtu unataka. Ndio maana kila wakati wanatuzoesha kuingia katika istighfar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Vyote hivi ni kuulea moyo ukae unawaza msamaha wa Mwenyezi Mungu na kutokufanya makosa. Lakini tatizo linakuja kwamba tunapokuwa nje ya msikitini halafu tunajisahau kule na maongezi ya kawaida. Unajua kuna watu ambao huwa hawapendi kushindwa kimaongezi tu, hapendi kushindwa. Kwa hivyo atazungumza, anaweza mpaka akachupa mipaka ili tu aonekane kwamba yeye ni mjuzi zaidi ya mwenzie. Tayari anakuwa ameshaingia kwenye mtihani wa kuharibu saumu yake. Kuna wengine utesi unawasumbua, hawezi akajizuia kumsema mtu, hawezi akajizuia akaikataza nafsi yake kwamba nimefunga, hawezi, anafyatuka tu, watoto wa mjini wanavyosema sasa hivi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wailul likulli humazatin lumaza, ole wake kila fasihi msengenyaji, ole wake. Sasa Mwenyezi Mungu anavyoanza kuapa na kiapo cha kukutaka manake cha kukuapiza kwamba ole wako, sijui wewe mwanadamu unakuwa huna hofu kiasi gani unakuja kulifanya kosa lile. Kuna watu ambao wao wana tabia ya nzi, adhubabi, tabia ya nzi ile. Anasema mshairi, sharrul wara liuyubi nnasi mushtaghilu mithlu dhubabi yara mawdi'u alilali, kwamba mtu ana tabia ya nzi, yeye Kazi yake ni kutafuta sehemu ya udhaifu, sehemu ya aibu za watu, sehemu zile zenye aibu, yeye ndio anatafuta. Umemwona fulani bwana, kadha kadha kadha. Akishaona aibu ya mtu, basi yeye kwake ndio ni tabia ya nzi. Maana nzi unaweza ukakaa hivi mwili mzima asiguse, anaenda kutafuta kwenye kidonda pale. Kwa hiyo kuna watu wana tabia za nzi, kwamba yeye anaangalia udhaifu wa wenzie na aibu zao. Lakini Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasemaje? Mwenye kuzifuata na kuchunguza aibu za mwenziwe, Mwenyezi Mungu atazifuata na kuzionyesha aibu zake, na mwenye kutaka kudhalilishwa na Mwenyezi Mungu, basi Mungu atamdhalilisha hata pembeni ya nyumba yake. Kwa hivyo unapozungumza aibu ya mwenzio, fikiria weza kwako ziko ngapi nyuma huku na hutaki watu wakazijua. Ngapi? Fikiria wewe una uwezo gani wa kumficha Mwenyezi Mungu asizijue aibu zako akaziweka wazi kwa walimwengu. Lakini wewe unatafuta kuangalia na kuzitangaza aibu za mwenzako. Kwa hivyo ndugu zangu, tujue kwamba tunapokuwa katika saumu, tuko kwenye special ibada special ambayo tunatakiwa sisi tujichunge na kila aina ya makosa. Japo kosa dogo kiasi gani, basi jichunge nalo. Tusiambulie kushinda na njaa na kiu na tukajidanganya kwamba sisi tayari tumefunga. Hilo la kwanza. La pili, kuna watu wanafikiri kwamba saumu ni mchana tu, kwa hiyo ikifika usiku la manyani, kama wanavyosema vijana, wanajiachia. Si kweli, si kweli. Watu wenye mawazo ya namna hiyo ni kwamba wanacheza na Mwenyezi Mungu, wanacheza na ibada za Mwenyezi Mungu. Watu unakuta akishafuturu basi kamaliza, mambo mengine yote yaliyokatazwa anaweza akafanya tu kama kawaida, hamna wasiwasi. Kwa hivyo ndugu zangu, tujichunge. Swaumu ni masaa 24. Mchana shinda na njaa, jizuie kula na kunywa na vyote vilivyostahili kisheria kujizuia, ujizuie navyo. Na usiku ni usiku wa kufanya ibada, ni usiku wa kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, ni usiku wa kujitafakari wewe maisha yako, lakini si usiku wa kukaa kwenye karata na mazumna na makeram ukapoteza muda wako bure ambao baadaye utakuja kuujutia. Unaweza kuja kuujutia, umekosa lile lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumefaradhishiwa swaumu ili tuwe wacha Mungu. Lengo ni kuwa mcha Mungu. Unafunga Ramadhani inaisha, kumbe unakuja kuwa mbaya kuliko kabla ya Ramadhani, kwa sababu tu unaingia kwenye ibada za Mwenyezi Mungu kimchezo. Siku zote nasema tumezoea sana kufanya vitu kwa mazoea, tumezoea sana. Ndio maana unakuta mtu anakuja kwenye safu, anafika anaunga Allahu Akbar. Sasa hii Allahu Akbar ya kuishia hapa jamani, hata sisi tusionyanyua mkono tunashangaa. Hii hapa kabisa. Aa, ni mazoea ndani ya makosa, kwa sababu unapotaka kuswali angalia, umeambiwa uinue mikono mpaka wapi? Aya, mtu anakuja Allahu Akbar, anaangalia saa, yani hana wasiwasi, utafikiri sijui yuko anaongea na jirani yake. Ni makosa, mazoea ndani ya makosa. Usione wewe kwamba labda shehe sana au umekuja kumuona mtu labda amekuja mgeni hapa ana tabia za ajabu ajabu, wewe ukaona ndio ujanja, wewe ukawa unaiga. Sala ina shuruti zake. Ukiteleza kidogo umetoka ndani ya sala. Sasa wewe mtu unakuja watu manake Mtume anasema ukinyoosha mikono yako iwe nini? Hapa sala ya mabega, si ndivyo?
Allahu Akbar, unafunga swala. Sasa unakuja tu Allahu Akbar. Sasa unamchezea nani? Mazoea ndani ya makosa. Na ndivyo tunavyoingia katika swaumu. Hivyo hivyo tunaingia hivyo hivyo, wazima wazima tu, maneno machafu nini, kila kitu unafanya, unaona kwamba vile huu umo tu kwenye mazoea tu kwamba mwezi wa Ramadhani huwa unashinda na njaa. Kwa hivyo tufanye vitu kwa uangalifu mkubwa sana. Nitamalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid, nasi tuko karibu sana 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 na nyinyi kuliko mshipa wa shingo. Sasa hebu jiangalie wewe, Mwenyezi Mungu anakulinda, anakuangalia, anakufuatilia kwa kiasi gani? Ndani ya nafsi yako unapofikiria jambo tayari Mwenyezi Mungu analijua. Hebu niambie, sisi tunawaza mangapi mabaya? Lakini kwa kutujua Mwenyezi Mungu udhaifu wetu, ukiwaza jema unaandikiwa jema moja, ukiwaza ovu huandikiwi mpaka ulifanye. Unaona Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Lakini tungelikuwa tunaandikiwa na yale tunayoyawaza maovu, shekhe, sijui nani angetoka mtihani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwa kauli ya Nabiyullahi Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'amaratun bisu, na wala siwezi kuitakasa nafsi yangu. Huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu anasema hivyo, siwezi kuitakasa nafsi yangu, kwani nafsi ni yenye kuamrisha maovu daima. Kwa hivyo tujichunge sana. Kuna watu wanaulizana, sasa kama mashetani wamefungwa Ramadhani, mbona watu tunaona wanafanya mambo ya ajabu? Hapana, kuna mashetani aina mbili, kuna mashetani watu, kuna mashetani majini. Hayo majini ndio yamefungwa, watu wapo. Ndio maana tashwishi za kila aina unaziona zilivyo. Na shetani wa kijini, shetani yule ibilisi, ukisoma Qur'ani anakimbia, ukimsomea Ayatul Kursi anaungua, anakimbia. Lakini shetani wa kibinadamu ukikosea na kukosoa na yuko nawe hapo hapo. Hiyo aya bana iko hivi, lazima hapa kuna mada hapa. Anakukosoa na anakusubiri na atakupotosha. Kwa hivyo tujitahidi ndugu zangu, kwanza tuzilee nafsi zetu, tuzilee nafsi zetu na tuangalie pia wa fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.